Kwingineko, mbunge wa eneo bunge la Kipkelion East Joseph Cherorot amewahakikishia wenyeji kuwa hospitali iliyotarajiwa kujengwa katika sehemu ya Londiani itasalia kusimamishwa karibuni sehemu hiyo. Vilevile, akizungumza na baadhi ya wakazi wake katika sherehe za Krismasi katika kituo cha watoto yatima cha Bethel, alisema waziri wa ardhi kaunti ya Kericho tayari alikuwa ametenga ardhi ya ekari 100 kupitia gazeti rasmi la serikali kuwa sehemu ya ujenzi wa hospitali ya Londiani. Kauli ya mbunge huyo wa Cherorot imeleta afueni kwa wenyeji waliohofia kuhamishwa kwa mradi huo. Wakati huo huo, gavana wa Kericho Eric Mutai amesema tayari ujenzi wa chumba cha upasuaji kwenye hospitali ya Fort Ternan vilevile utakuwa unaendelea.
Mambo ya referral ni mambo ambayo serikali waliamua na documents kwa treasury, na hii tunaenda kujenga hapa Londiani. Don't look for political mileage kwa mambo ya miradi. And let's not use it.
Na kwa hivyo hiyo theater tutamaliza x-ray tayari, wards tumeweka in good place na tuna drill maji na sisi yako hapa ako kwa instructions yangu ya kwamba 5 million tumeweka pale kwa Chilchila. Work should be happening so that next time sitaki nikuje na promises, nataka nikuje tuketi chini sisi, nataka nikuje tu tukifungua maji ya kwenda hospitali, na hiyo maji ya Chilchila hospitali vile vile Fort Ternan hospitali vile vile ita serve the town hapo hivi na kusaidia wagonjwa kwa hospitali, so that wakati tuna admit mgonjwa, atu admit mgonjwa na maji.